Kupitia kipindi cha TT au unaweza ukaita Transfer Talk, ambacho kipindi hiki kimeanzishwa na idara ya habari ya michezo ya Young Africans, ambacho kipindi hiki kinajihusisha moja kwa moja na sajili mpya zitazokuwa zinafanyika na Young Africans, kuzichambua kwa kina, lakini pia pamoja na wachezaji ambao wanaongeza mikataba. So far kipindi hiki kimekuwa kinahusisha au unaweza kusema kinajumuisha chambuzi kuhusiana na klabu ya Young Africans katika kipindi hiki cha usajili. So kipindi hiki kimehusisha wachambuzi mbalimbali kutoka media tofauti tofauti hapa nchini, ikiwemo wachambuzi kutoka Wasafi Media, lakini pia wachambuzi kutoka Crown Media pamoja na sehemu nyingine nyingi. So wadau mbalimbali wa soka wamekuwa na mtazamo tofauti kutokana na kipindi hiki ambacho kimeanzishwa. Wapo ambao wanasema kipindi hiki ni kizuri kwa sababu kwanza kabisa kinaongeza engagement ya wapenzi wa soka kupitia hiki kipindi, kwa sababu kina linkage wachezaji moja kwa moja au wanachama mbalimbali wa soka kulingana na hiki ambacho kinakuwa kinawasilishwa katika kipindi hiki. Lakini pia wapo ambao wanasema kipindi hiki kitapunguza credibility au kitaleta usimba na uyanga miongoni mwa wachambuzi katika taasisi zao au ofisi zao ambazo wanafanyia kazi. Kwa mfano leo hii pale tumemwona Hans Raphael ambaye huyu ni mchambuzi kutoka Crown Media. So far tulimuona George Ambangile au unaweza kumuita kocha Ambangile, naye ni mchambuzi kutoka Wasafi Media, alikwenda pale. Sasa hii kwa namna moja mchambuzi anapokuwa anakwenda pale hawezi kuzungumza negativity za club, bali anazungumza positivity. So far hata anaporudi katika ofisi yake ya kazi atakuwa anazungumza positivity. Hii itatengeneza usimba na uyanga. Kivipi? Wapo wanachama au wadau wa michezo watakuwa wanasema hawa wameshalishwa maneno, ndio maana wanazungumza hivi. So kimekuwa kina mtazamo tofauti hiki kipindi kulingana na wadau mbalimbali wanavyokitafasiri. Sasa wewe msikilizaji unaweza kuleta maoni gani ya kipindi hiki cha kilichoanzishwa na media team Young Africans cha TT ambacho kinadili moja kwa moja na Transfer Talk?